Katika mji wa Kwale kuna chuo cha kipekee kunradhi, kinachotoa mafunzo kuhusu mseto wa tiba za kiasili na zile za kisasa, kwa Kiingereza inajulikana kama homeopathy. Je, ilikuwaje hadi wamiliki wa chuo hicho wakaamua kuanzisha kozi hiyo? Tobias Chanji anatujibu kutoka Kwale.
Homeopathy ni tiba inayosisitiza kinga zaidi wakati wa kuhudumia wagonjwa. Dawa zake hazitibu ugonjwa ulioripotiwa pekee, bali pia magonjwa mengine mwilini. Dawa hizi hutengenezwa na mali asili kutoka kwa miti na wanyama. Juda Mbila, ambaye ni msimamizi mkuu katika shirika la For Kenya linalosimamia chuo cha utabibu kiitwacho Kenya School of Integrated Medicine, anasema kuwa dawa wanazopeana zina madhara machache.
Homeopathy or homeopathic remedies have been somehow confused with herbal medicine. Actually, they're just, it is not, homeopathy is not herbal medicine. It's not about herbal medicine. These are complementary alternative medicine, whereby they are extracted from just the normal, the usual or the normal sources where conventional medicine comes from, like extracted from plants, from animals, from minerals. So it's not a matter of just going to the bush and digging up roots and cutting some leaves, come boil and give people a cup of some kind of juice. We import them actually from Europe and India. We don't have any company or pharmaceutical company that is manufacturing them around. So we have to import them from India and others from Europe.
Chuo hiki kilianzishwa wakati wakazi wengi hawakuelewa huduma zake, lakini kwa sasa kimesifika na hata kupata wanafunzi 150 ambao nusu ya karo yao inalipwa na Umoja wa Nchi za Bara Uropa.
And came in and gave a grant to support the same. At the time, the college expanded and more courses were introduced. Among them, the initial course was homeopathy. That is a course on complementary alternative medicine. Other courses like nutrition and dietetics were introduced, diploma and certificate. We've got community health and HIV/AIDS management. Other short courses like HTS, that is HIV testing and services, were introduced.
Baadhi ya wanafunzi wanaosomea kozi ya homeopathy wakatoa sababu zao.
I found it very interesting, so I did it. In homeopathy, just a system of medicine, an alternative one.
I'm planning to work with the community health facilities to help the common community members.
Kando na chuo chenyewe kilichoko katika mji wa Kwale, vilevile kuna kliniki zilizosambazwa katika sehemu za mashinani. Kati ya wale waliofuzu ni Mary Solomon ambaye kwa sasa ni mtabibu wa moja ya kliniki katika eneo la Waa.
Hii haikuanza muda mrefu sana, lakini imeonyesha matokeo mazuri sababu nimetibu baadhi ya magonjwa kama vile diabetes, hypertension, knee problems, malaria, stomach problems.
Kwa maoni yangu naona matibabu yao yako vizuri kwa sababu watu wengi wanaingia hapo na wanasema ni hospitali nzuri.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.